Bwana vigogo Yanga inasemekana kwa taarifa za chini walikuwa wanapambania sana uwezekano kumpata kocha aliyopitia klabu ya Mamelodi Sundowns akaenda Wydad Casablanca ambako wameachana na Wydad, sasa hivi ni mchezaji, ni kocha huru. Sasa kocha huyo RULANI Mokwena, bwana wananchi walikuwa wanakaribia kumpata, maana maongezi alikubaliana na project ya Yanga na inasemekana hadi mshahara alikubali kupunguza kwa ajili ya kuendana na hiyo project, kuisafisha CV yake zaidi. Sasa bwana matajiri wa nchini Misri huko bwana Zamalek wameingia kati, wamewaingilia kati Yanga. Kwa hiyo kwa maana hiyo RULANI Mokwena naye anaonekana kuvutiwa na project inayoendelea Zamalek. Kwa hiyo na yeye wamefikia maongezi naye mazuri na mshahara atamlipa mzuri, so hiyo kushusha mshahara mdogo, na amewahakikishia kwamba atasajiliwa wachezaji bora na class A wa Afrika ambao wataweza kuja kwenye kikosi hicho. Sasa kutokana na stori za Clement Mzize kuhusiana na klabu ya Zamalek, huenda kutokea kwa kocha huyo kukafanya Zamalek wamvute kwa urahisi mchezaji huyo, maanake kocha huyo anamhitaji sana na anamfuatilia toka muda huyo Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Kumbuka wakati yuko Wydad yeye ndo alionyesha uhitaji wake kwa Aziz Ki na anaondoka Aziz Ki anaenda kwenye klabu ya Wydad. Sasa wakati huu Zamalek wanamhitaji, ikumbukwe ni mshambuliaji ambaye yeye RULANI Mokwena alimuona kwamba huyu ndo namba 9 ambaye yeye anavutiwa naye zaidi kwa sasa na anaweza kumpata kwa hela ndogo, akaja akabadilisha mambo. Sasa kinachoendelea juu ya Clement Mzize ni huku Zamalek na Yanga wameshafikia makubaliano ya pesa zaidi ya bilioni 2.5 kumchukua mchezaji huyo, huku na RULANI Mokwena wakiwa maongezi yao wamefikia pazuri kumchukua kocha huyo. Sasa Yanga wanaondokewa na wachezaji wao bora na baadhi, kwa hiyo tutegemee kwa majina ambayo nimeyasikia ya usajili wa Yanga, tutegemee yani pale patachimbika sana Jangwani, yani kuna vichwa vinakuja pale. Nisiongee sana, tutaendelea kupeana taarifa. Nitakwambia kuna sajili gani ambazo zinakuja kwenye klabu ya Yanga. Nikikugusia beki wa upande wa kulia ajulikanaye kwa jina la Keita anayetokea kwenye klabu ya TP Mazembe. Huyo ni beki anayepanda kwa sasa, unaweza ukasema kutokana na takwimu katika mabeki watatu bora Afrika wa kulia, yeye naye lazima utaje. Hizi ni takwimu, na pamoja kuna mchambuzi wa Azam Media ambaye ni mtangazaji aliweza kuongea juu ya ubora wa mchezaji huyo Keita na kwamba Yanga wakipata pale wanakuwa wamepata dume ni zaidi ya yao yao. Asante sana, endelea kusikiliza habari za Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali za michezo, burudani na kijamii.